Bila masharti hutakiwi umsalimie mtu bila hata kumsalimia, na ukienda hutakiwi ugeuke geuke wapi nyuma, yani unaenda umefesi kile kitu, na ukishakichukua ukiondoka, hata usikie kama hata huyo hutakiwi ufanyeje, ugeuke nyuma, yani wewe nenda tu, hiyo hamna mtu. Inawezekana wanasema kamata huyo kwa watu wengine, sio wewe. Kwa hiyo ukijichanganya ukakimbia wewe umefanya ufanyaje uonekane. Sasa nikaenda moja kwa moja, mwanzo nilienda kama nanyata taratibu, nikapita huko napiga piga zao story, nikaenda nikalishika ile kwama, nikashusha vile vimizigo vilivyo kuwepo pale kwenye kwama, hawasikii wala nini wala, yani ndo story imenoga tu, anaendelea story.
Hawashtuki.
Nikashusha ile nani ile vile vitu vilikuwepo kwenye kwama, nikageuza kwa malangu, nikawapita pale pale, nikaenda nalo mpaka kuna njia ya kwenda Tamkaleli. Niko na spana, nikachukua spana nikalifungua zile taili, nilifungua zile taili nikalitoa, nikachukua zile taili zangu nikaliacha lile ni mkokoteni. Nikaenda nyumbani nikaona, sasa hapo nikaona sasa mambo yamekaa vizuri.
Dawa imekuiva.
Sasa naweza nikafanya chochote kile nachojiamini. Sasa nikaona sasa hapa sio shida, muda wa kupata hela bila kuhangaika umefika. Sasa pale unajua kuna wafanyabiashara na pale kwetu. Sasa nilivyopiga ile mchana ile usiku, mambo yametiki, hakuna chochote kilicho. Sasa kesho nitakiwa nikachukue mpunga live. Umeona? Kwa hiyo nikaenda moja kwa moja asubuhi, mchana ilipofika nina rafiki yangu pale Kazura Mimba. Nilikuwa na rafiki, yule rafiki yangu alikuwa yeye hayumo kwenye kile kikundi. Sema tu alikuwa ananikubali kwa sababu nilisana nilikuwa na mtu wa ila anajua Musa ni mtu wa nini? Wa matukio. Japokuwa yeye aliogopa kabisa kuingia kwenye matukio yangu. Alikuwa anaitwa Hamisi, wanamuita Hamisi Bobu. Umeona bwana? Tofika pale ile kesho yake sasa nikamwambia Hamisi, kuna sehemu nataka ufanyaje? Unisaidie kufanyaje, unisindikiza. Unataka kwenda wapi? Sasa nilikuwa kule kwa mganga nilivyopewa, nilipewa ile ya kupotea mimi. Lakini kuna vitu ambavyo kuna ilizi tena nilikuwa nimepewa kama nimeiba vitu. Halafu labda nipo kwenye gari, panaweza kutokea sachi kwenye nini? Kwenye gari ya kusaka mizigo. Sasa ule mzigo ule ile azima ilizi niliyokuwa nayo nikiweka kati ya ule mzigo nilionao, kwa hiyo watasachi mizigo mingine pia, na ile mizigo ambayo nilioiba ilikuwa haiwezi kufanyaje kuonekana. Kwa hiyo hata kama nilikuwa ni mbuzi na naswaga mambuzi wako 10 au wako 10 au 20, nataka kuwapitisha barabarani na ni mchana, namfunga mbuzi mmoja tu kwenye nini, kwenye mguu. Kwa hiyo nikiswaga wote hakuna mtu atafanya. Kwa hiyo tunapita watu hawaoni chochote kile, tunaendelea kufanyaje. Kwa sasa nikamwambia Hamisi bana, nataka unisaidie, unikimbize, unisindikize, nataka niende sehemu moja. Akamwambia unaenda wapi? Nataka niende sokoni mara moja, kuna vitu naenda kufanyaje? Kununua. Akamwambia okay, sawa sawa. Sasa sikutaka na yeye aone kile ninachofanyaje, ninachokifanya. Na pia sikutaka kwa sababu ameona tuko wote, wanawezekana wakajua na yeye tuko ushirika mmoja. Kwa hiyo nilichokifanya nikachukua ile dawa ambayo nilikuwaga naiweza kuiwekea kwenye mzigo tofauti na hii ambayo navaa, nikaweka kwenye bahasha. Nikasema bana, nishikie hii, kuna hii barua nataka niagize nimpe mtu mmoja. Kumbe ndo nimeweka kwenye nini? Kwenye kale kazi. Sasa mifuko yangu imetoboka, inawezekana ikadondoka. Hapo tuko nyumbani sasa. Niwekee mfukoni ili kusudi twende utanipa tukitoka wapi? Sokoni. Kumbe nimempa ili kusudi na yeye asifanyeje? Asionekane. Umeona bwana? Tukaondoka mpaka pale sokoni. Duka moja kwa mzee mmoja ndio mzee Silaji pale dukani. Sasa tufika pale mchana kama saa sita sita hivi, watu wamejaa kwa sababu wanauza vitu jumla jumla, watu wamejaa. Nikamwambia Hamisi nisubirie hapa. Akasimama. Sasa nikishasema nisubirie hapa, kutoka pale tena ni ngumu, hawezi kufanyaje kutoka, na watu tena kumuona tena yeye, maana pale tunatengana sasa. Kwa hiyo anabaki, yani zinakuwa kama zile nani zina kama network, labda nitumie mfano hivyo. Hii ya kwangu inafanya mawasiliano na ile ya kwako, mimi ya kwake. Nilivyotoka pale nikaingia paka pale dukani, kaangalia anachofanya, naangalia sasa wapi hela anafanyaje, anapoweka, akanakusanya naweka. Nilichokifanya watu wameacha kanjia pale kakuingia wapi dukani. Kwa mimi nikaingia dukani, nikaingia dukani na yeye yupo hapo hapo amekaa kama tumevyokaa.
Kwa kama zake.
Nikavuta draw, anaweka mkono, mimi naangalia zile ambazo zinanifaa, nikachukua za kwangu nikaweka wapi? Mfukoni. Weka mfukoni, nikaondoka, nikatoka nje, nikaenda mpaka nyumba. Sasa nikamsahau jamaa. Umeona bwana, nikamsahau kama yuko pale. Nikaenda hadi nyumbani. Nimeenda hadi nyumbani sasa. Mbona Kama nilikuwa Hamisi nilikuwa naye, nikakumbuka sasa amebaki wapi? Pale sokoni, na hakuna wa kumzingua tofauti na mimi. Nilichokifanya nikarudi tena nyumbani. Nirudi nyumbani nikavaa ile azima yangu, nikarudi pale nikamkuta ametulia, amesimama pale pale tu, yani hakuna chochote anachokifanya. Nilipofika nikamgonga pale nyuma ya mgongo, bana vipi? Ndio ilikuwa bana vipi mbona umeniacha muda wote huu? Nikamwambia tuwezetu bana. Hapo mimi nishamaliza kila kitu. Tukaenda mpaka nyumbani. Fika nyumbani nikamwambia naomba hiyo bahasha, nimegaili kufanyaje? Kuiagiza au tumi? Nikamwambia situmi, we nipe niweke ndani. Kumbe ananipa ule mzigo wangu, nikaweka pale.
My life story.
Kwa hiyo hali hiyo ilinifanya nijiamini. Nikajiamini, nikawa nazidi kukua, kukua, kukua. Sasa pale kwetu wakati huo ilikuwa wanatengeneza mabarabara ya nini ya Wachina. Haya hizi nini, hao Wachina ndio walipewa contract za kutengeneza ile barabara, ndio wanaweka barabara kwa kiwango cha lami. Sasa si wanaleta mizigo pale, wanatengeneza zile mabenchi, yani makambi. Kwa wanakuwa na mashine, wanakuwa na vitu kibao ambavyo wanaweka pale. Sasa nikaona sasa hivi vitu ni fursa za ambazo mimi zote na si nimeshajiamini naweza nikafanya chochote. Unajua na matukio mengi. Yaani nikisema nianze kuzungumza mengi, muda utakuwa mwingi sana. Lakini najaribu kuzungumza vitu ambavyo watu waone kwamba Mungu anawabadilisha watu waliokuwa ni hatari. Na nazungumza hii kwa sababu uelewe kwamba sio kwa ajili ya ujue tu nilikuwa hivi nafanya, nasema kwa sababu nimeshaachana naye. Mungu alioingia moyoni mwangu ndo ananifanya unifahamu, kwa sababu kiserikali nasema ilinitafuta ikashindwa. Yaani nasema narudia kwamba polisi walinitafuta wakanyosha. Hata siku ile nakabidhi bunduki zangu, ndio maana nasema huko mbele nitasema, nitawaambia nilikuwa naulizwa maswali na yule mkuu wa mkoa pale. Sasa ulikuwa na, mbona tulikutafuta sana, kwa nini ulikuwa na, kwa ni vitu ambavyo mbele nitaambia watazamaji na wasikilize kwamba kwa nini nilifikia. Ndio maana nasema niende taratibu, watu waelewe kwamba kumbe Mungu anawatoa watu sehemu ambayo ilikuwa ni ngumu sana. Sasa hapo naomba nikwambie kwamba sijaanza ujambazi.
Hapo mwenyewe unaita udokozi.
Mimi naita ni udokozi. Maana yake sijashika silaha wala nini. Lakini sasa unajua watu waga nauliza kwa nini nilikuwa naweza kutumia silaha? Mimi nilijifunzaga mafunzo ya mgambo. Kwa hiyo ile mafunzo ya mgambo yalinifanya, na katika wilaya ile ya Uvinza, kata yetu ile ya Kaziwa Mimba, mimi nilitokaga mpigaji lenji bora. Kwa hiyo nilijikubali sana. Kwa hiyo kile kilikuwa kama hazina. Unaweza ukaona sasa kwamba kuna watu wanatumia matumizi mabaya ya malengo ya serikali kufundisha mgambo ni kwamba ni jeshi la ulinzi pia la akiba, jeshi la ulinzi la akiba. Lakini ukija kuona kutokana na hali inayoingia kichwani mwa mtu yanafanya kubadilika tena na kuitumia ile dhana kwa namna tofauti kabisa. Kwa hiyo natamani kusema mengi mengi sana ambayo sijafikia, ili kusudi mtazamaji aelewe kwamba ninamaanisha nini, kwamba hicho kitakachokuja mbele nilikuwa namaanisha nini. Watu wasio wanauliza, maana ni maswali ambayo nakutana nayo sana sana sana. Sasa nikaja nimesema nikajiamini kwamba ninaweza chochote kile. Sasa baada ya kuwa ameweka ile kambi la Wachina, wakaweka na walinzi. Kumbuka nilipewa dawa, ninaweza nikaingia popote pale. Kwa hiyo niliweka walinzi pale, kiukweli nimewaingiza sana sana. Kuna zile mashine za kushindilia zile za kushindilia nimezibeba sana, nimeziiba na watu, na nimewafukuzisha kazi sana walinzi, kwa sababu walikuwa wanaonekana kwa sababu hapa kuvunjwa, hapa kufanyeje, inakuwaje? Basi nyewe walinzi nyewe mnafanyaje? Ndio mmechukua. Kumbe sio walinzi, ni mimi nilikuwa nakuja naingia tu ndani, hata umefunga makufuli hata yalinganeje. Yaani mimi nilikuwa nikiegamia tu mlango unakubali, naingia ndani, nachukua vitu vyangu ambavyo nimevilenga kuvichukua, nabeba nawapa watu, tunafanyaje? Tunaondoka. Sasa nikaendelea hiyo hali. Nilivyoendelea hiyo hali nikaona hapana, naanza kukua. Na wakati nafanya hivyo vitu, wale wenzangu nilikuwa nafanya nao, wale wadogo wadogo sasa wale kwenye ile chama yangu wananishangaa. Kwa nini tukipata msala, wanasema msala, tukipata tatizo sisi ndo tunafanyaje? Kwa sababu mmoja alipigwa mpaka akafanyaje? Yeye aliuawa kabisa. Umeona? Sasa inakuwaje Mussa yeye akamatwe afanyeje? Inakuwaje? Hawakujua kama ninatakiwa mimi nimeshajiweka katika hali ambayo ni kubwa mno. Sasa nakumbuka Nikarudi kwa yule mganga, nikamwambia mzee, nataka nifanyeje nitoke kwenye sekta hii. Naona kwa sababu pale kuna fursa nyingi, namwambia sasa kuna fursa nyingi sasa, kuna mabasi yanapita, kuna wafanyabiashara wanaenda, kuna sasa nikitegemea tu hizi za kwenda kuwa nachukua kwenye nyumba, na wakati kuna muda mwingine watu wanakuwa na hela moja kwa moja, naona kabisa huyu anaondoka na hela anaenda wapi? Kulangua vitu, kuna inakuwaje mzee? Mimi nataka nifanye uniongezee vitu ambavyo vitanifanya niweze kuwa sawa sawa. Akasema unataka, kwa hiyo unataka uwe mzee wa barabarani na matukio mengi tu unafanya. Nikamwambia mzee, unajua mganga wa kienyeji huwezi kumficha. Ukimficha ina maana unafanya uumie. Yani ndo akili yani ya mshirikina, yani mteja pamoja na mganga, ni kwamba mganga lazima umwambie ukweli kabisa kwamba sasa mimi nachokifanya ni kitu fulani. Ndio maana hapo mwanzo nimesema kwamba ukiona majambazi wanafanya vitu vingi sana, asilimia kubwa pia na waganga wa kienyeji wanafanya. Kuna waganga wa kienyeji wanachangia kabisa kusababisha vile vitu vifanyaje. Nasema haya kwa sababu mimi sina mganga, yani kwa Tanzania hii labda mganga awe ameingia wakati ndo nimeokoka mimi miaka hiyo ya mitatu iliyopita. Umeona?
Ukiona maana
Nikiwa na maana sina mganga ambaye anajua ni mganga Concord ambaye mimi sijawahi kufanya naye kazi. Na ilifikia sasa kwa hatua niliyofikia mpaka wale waganga wakawa sasa hapa tutafanyaje? Ndio hiyo kama mwanzo nilivyosema kwamba ilifikia hatua mimi kwenda kuzimu.
My life story.
Ilikuwaje? Ni baada ya kuwa wamenawa kwamba sasa tutakupa dawa gani tena ambayo maana kile unachotuambia kinaonekana kwamba inakuwa ni ngumu sana. Inakuwaje? Ndio hapo nilivyoanza sasa kufanya mipango. Sasa hapo nitawaambia kwamba ilikuwaje. Natamani niende tu kwanza taratibu ili watu wafanyaje, wanielewe kwamba nilikuwa ni mtu wa namna gani.
Basi
Yeah, basi kutokana na matukio ambayo amini na masharti ambayo nilikuwa nimepewa na yule mganga, sikuwa mbishi. Kwa hiyo niliamua kukubaliana na kile kitu ambacho nilichokuwa nifanyaje, nimeambiwa nikifanya. Nakumbuka nilifanya tukio pale pale Kazuramimba, na tulikuwa watatu. Amini tulikuwa wanne. Nilikuwa mimi, Asumani, Bihinda na Lau.
Bihinda ni mwanamke?
Bihinda hapana, ni mwanaume. Ndio tulifanya ile tukio pale. Sasa alikuwepo mwalimu mmoja, ni mwalimu wa shule ya msingi. Kwa tukaona huyu tumpige tu huyu huyu, kwa sababu wale sasa wale hawajui kama mimi nipo kwa kukamilisha malengo yangu fulani ambayo nimeshaambiwa na mtaalamu wangu. Kwa hiyo wao wakajua tu tunapiga kama kawaida na hatutoweza kufanyaje kukamatwa na mtu yoyote. Basi tukaenda tukapiga mle ndani. Tulipiga mle ndani, ujue mimi nahitaji nifanyeje nikamatwe. Lakini pamoja na hayo, hata nyumbani kwetu walikuwa wameshaniona mimi nimeshakuwa ni mtu ambaye nawatia aibu kama baba yangu, mama yangu. Yaani walikuwa wameshaona kwamba mimi ni mtu ambaye sifai. Yaani ni kero. Kwa hiyo hata baba ni vile kwamba nilikuwa na uwezo tu wa kutoka matika, lakini alikuwa anajitahidi kwa namna moja au nyingine kutoa ushirikiano wa jinsi gani ambavyo mimi naweza nikafanyaje nikamatwe baba yangu. Na nilikuja kuthibitisha hayo ile siku nimeokamatwa, kwa sababu aliyowaongoza kuwaleta sehemu ambapo nilipo mzee mwenyewe alikuwepo pale. Kwa hiyo nikaja kuona kumbe mzee na yeye mwenyewe. Sasa sikutaka kulaumu sana, japokuwa kile kipigo kilinihamisha yani, na kuona kabisa kwamba nilistahili nilifanya. Muda mwingine nikaanza kufikiria labda huyu mganga ametaka nifanyeje, ni wawe nini, kwa sababu yani kile kipigo nilipigwa kipigo kikubwa mno. Kipigo
Na ulikuwa na ilizi kama ilivyo.
Yani nimeambiwa niwe, kwa sababu ningevaa chochote kile wasingeweza kufanyaje kuniona. Kwa hiyo natakiwa nikamilishe, sinataka kuingia kwenye hatua fulani kubwa. Kwa hiyo hiyo ilikuwa kama ndo kipigo changu cha kwanza na cha mwisho ambacho sasa sikuweza kupigwa kipigo tena cha namna ile. Kwa hiyo sasa tulivyoiba siku ile, ile mizigo nikawapa wale watu wakaenda kufanyaje kuweka. Sasa walivyoenda kuweka, mimi nikatoka kwenda kumwambia yule alikuwa mume sasa wa yule mwalimu. Umeona? Kumwambia kwamba bana kuna vitu, yani vile vitu vilivyoibiwa kwake. Alafu mimi nikajifanya kama mimi sijui kama yeye ni yuko pale.
Narudi pale tena kumwambia yule mhusika wa pale pale ambaye vitu vyake vimefanyaje, vimeibiwa, namwambia bana kuna vitu, kwa sababu tuliiba magodoro, tuliiba mabegi ya nguo, unaona. Kwa hiyo namwambia bana, nikaenda nikamwambia bana kuna godoro linauzwa vipi, unaweza kuwa na hela? Mimi sinajua tu, akiliona atajua ni yeye mwenyewe. Akasema godoro mimi na shida nalo liko, akachemka kabisa. Unajua mtu ameshaibiwa afu anasikia. Nikamwambia kuna vitu vingine kama unaweza akasema hela yoyote unayotaka mimi nitafanyaje, takupa. Kumbe asijue mimi niko na, nimesha nataka kitu gani ambacho. Nikamwambia basi sasa nenda kwa fulani afanyaje, akuoneshe. Nawaambia sasa moja kati ya wale ambao tulikuwa tumefanya nao ile tukio pale. Basi sasa wale madogo walikuwa hawajui kama yule bwana ana mahusiano na yule mama. Sasa yule bwana akatoka kwenda kuwauliza, bwana mimi nimeambiwa na Musa kwamba kuna mzigo uko hapa na mnataka kuuza, kwa hiyo nimekuja kucheki. Akamwambia kwanza wakaamini kwa sababu ameambiwa na Musa, hamna shida na mimi ndio kiongozi. Akamwambia mzigo upo, twende ukaone. Sasa anaenda kuona vitu vyake mwenyewe. Umeona? Tukatoka pale, akatoka nao pale mpaka store alipokuwa ameweka
My life story.
kwa kina Athu pale, kwa kina Athumani. Akaenda pale akakuta ule mzigo upo. Jamaa akachanganyikiwa. Basi imefika saa, mimi sielewi sasa, nilikuwa nakunywa pombe. Nimeenda nikanywa, nikapiga pombe, nimekunywa pombe kama saa 4 hivi. Nikarudi zangu nyumbani, sehemu ambayo nilikuwa nimepanga. Nimeenda nimekaa, nimelala. Muda nasikia hodi, pa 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 pa. Nasikia hodi, mke wangu akanishtua, bana kuna watu wanafanyaje? Wanagonga hodi. Nikamwambia vipi, kuna nini? Akamwambia toka nje. Kidogo sijaanza kufanya maamuzi ya kufanyaje, ya kutoka. Nikasikia mwenyekiti anasema ni mimi mwenyekiti wa kitongoji. Kidogo nasikia nani yule kamanda sasa yule anaitwa January. Akasema babu babu, sasa tunaitana faza faza, ni mimi. Fungua bana, usalama upo. Nikajua tayari. Yaani ananiambia hivyo, ila mimi nishajua tayari biashara
Kile ulichokuwa nakitaka
biashara. Sasa mimi nikajua tu nitakamatwa tu taratibu. Kumbe wameshakusudia, yani huu ni ukweli kwamba walikusudia kuniua. Yani walikusudia kuniua kabisa, kwa sababu yani na baba mwenyewe aliridhia, ila baadaye sasa bado kwa kile kipondo kimezidi tena, aliyonisaidia ni baba tena.
baba mwenyewe aliridhia.
Umeona? Kwa baba alikuwa anajitahidi kujiepusha na hiyo nini, hiyo dhana ya kusema kwamba kuna kitu anakijua kwangu. Kwa hiyo nilimuona kama adui yangu sana sana. Yani nilikuwa natamani na nilimfanyia kazi baada ya hicho kipondo. Katika orodha ya watu ambao nilikuwa nimeplani na wao niwamalize, hata baba nilikuwepo tayari nimeshaweka orodha naye, kwa sababu kile kipondo kilikuwa ni kitakatifu kabisa.
Heavy.
Yani nilikula kipondo ambacho kilikuwa ni kipimo kitosha sana. Lakini muda mwingine nilikuwa naridhika kwa sababu najua pale ninapoelekea tena nitalipiza. Yani ndio maana nilikuwa sina huruma. Yani ni kila nikiwazia mimi nilivyokula, nilivyotaka kuuawa, alafu nilikuwa nikikutana na mtu kiniletea ubishi, kinakusalimia chenyewe, tutasikia kime, kama ni kichwani, kama ni miguuni, basi utajua mwenyewe. Biashara ni mradi nichukue changu. Kwa hiyo nilikuwa sina huruma, na sikuwa na huruma kiukweli, kwa sababu nilikuwa najua mimi mwenyewe nitakaga kuuawa, kwa nini nimhurumie? Alafu tulikuwa tunaita sauti ya Mungu mkononi ninayo, tena inakuwaje? Kwa hiyo ukinichelewesha maswali mawili kinakuingia. Basi siku hiyo ilikuwa mvua imenyesha bwana. Nilivyotoka nimewekwa pale mbele, yule Januari sasa ndio mwenyekiti wa mgambo. Akaambia sasa Musa, yule akaniambia bana sasa tumefuata vitu hivi hapa, tumefuata godoro na begi la nguo. Sasa pale nikaanza kujisemesha maneno, jamani sasa mimi magodoro ya nini? Kwanza mbona siwaelewi, imekuja. Sasa majibu yangu kumbe ndio alikuwa anafanya kuwapandishia nini hasira sasa. Nikasikia sasa kuna mgambo mmoja alikuwa anaitwa Makungu. Mwachi Makungu akasema sasa tumekubaliana nini? Tunamchelewesha nini?
Chelewesha.
Yani ndo hapo nikaanza kwani kwa nini tunamchelewesha? Si biashara tushamaliza kila kitu, hao wengine wao tunaenda nao, ila huyu mwenyewe tumekubaliana nini? Kujua kumbe hapa nimekuja kufanyaje? Kuuawa hapa na uawa. Sasa wakati ni kwa sababu nilikuwa natazamana na yule Januari.
Wakati niko nazungumza naye namna hii, akaniambia sasa, kumbe hujajua tunachokifanya. Kwa hiyo salamu ya kwanza alinipa kofi moja kubwa sana. Pa, yani kuniondolea ile wenge ili nijue kwamba ni nini kinachofanyaje, kinachoendelea. Nikajua sasa hapa nimekwisha. Wakati naendelea sasa, muda tena wa kujitetea ukawa haupo. Kwa nikachezea kwanza makofi pale, makofi, fimbo fimbo fimbo. Akasema mwacheni kwanza. Wakanituliza. Nikainuka. Wakasema tunahitaji godoro na begi. Nikasema wazee, mtaniua bure. Mimi begi, nikaambia wale kina Lau sasa. Lau, begi umeziweka wapi? Godoro si tuliweka kwenu. Hivi vitu viko wapi? Umeona bwana? Wakasema vitu sisi yani wao wenyewe tena wakahamisha ule msala wakanipa mimi. Wewe vitu si umechukua wewe mwenyewe, wewe ndio kiongozi wetu, tena unaanza kutubadilikia sisi wenyewe inakuwaje? Bwana ilikuja nondo. Yule mmoja ambaye ndo Makungu sasa alikuwa ameshika nondo moja. Yaani amekuja ili anipige wapi? Kichwani. Yaani ndio ilikuwa ndo fisabilai pale wanasema mimi nimeondoka. Sasa wakati nakuja ile nondo nikawa nimeshaiona sasa inafanyaje? Kwa hiyo nikainua mkono. Kuinua mkono ikapiga hapa. Yaani mfupa ilikuwa sambua. Sambua kila kitu. Nikajua sasa hapa
My life story.
Si ndio wakaanza kunipiga sasa. Tena. Tik, tik, tik. Piga ni fimbo zile, fimbo zinasema kwamba sio fimbo hivi vidogo vidogo. Piga piga, ua, watu wasema ua ua, chukua mawe. Tumalize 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 tumalize. Nikajua tayari kweli nakufa. Bana walipiga. Walipiga. Huruma sasa ya uzazi ikarudi kwa mzee.
Kipindi hicho ulikuwa umwazi mganga.
Yaani hapo siwazi, yani hapo network ishatoka. Yaani ninajua kabisa hapa sasa naenda kufa. Habari tena ya nini? Ninajua kweli niliandaa hilo tukio. Mimi si nilikuwa najua nitakamatwa tu kawaida, nitapelekwa. Malengo ni niende wapi? Kule jela. Ili kusudi nitaweza nikamalize vile vitu ambavyo nilishapewa, kila kitu nimalize.